Mwanamichezo na mdau wa soka popote pale ulipo, natumai ubuheri wa afya na unaendelea vyema na shughuli zako za kila siku kama ulivyoweza kuzipangilia na Mungu anajalia kikweli kweli. Kama bado hujawa mwanafamilia wetu wa Semaji la CAF TV, tafadhali usahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati, hasa pale tupatapo taarifa mbalimbali kuhusiana na michezo, lakini pia pamoja na burudani. Moja kwa moja tukaangazie katika tetesi za sajili mbalimbali katika vilabu mbalimbali vya nchini Tanzania ambavyo hivi sasa vinaendelea na harakati mbalimbali za usajili wa wachezaji ambao watakuja kuongeza nguvu katika vikosi vyao ili viweze kuimarika na kuleta manufaa katika siku za mbeleni. Tukaangazie katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho hivi sasa kinaendelea na harakati za usajili na tayari kimeshaweza kusajili wachezaji kadhaa na wengine wameshaweza kutambulishwa, lakini pia wengine bado hawajaweza kutambulishwa. Katika taarifa tulizonazo hii leo ni kwamba klabu ya Simba Sports Club imeweza kupaa na kuelekea huko nchini Zimbabwe kwenda kuchukua mchezaji ama kutafuta mchezaji anayekipiga katika nchi hiyo ya Zimbabwe na timu ya taifa ya Zimbabwe anayekwenda kwa jina la Michael Chalamba, mchezaji mwenye uwezo mkubwa, mchezaji ambaye bado ana umri mdogo, umri wa miaka 27, anaweza akafanya makubwa katika klabu ya Simba endapo ataweza kusajiliwa. Kocha Benchikha ameweza kusema kuwa mchezaji huyo anajua ni mchezaji mwenye uwezo na anahitaji aweze kujiunga na klabu hiyo ya Simba Sports Club, na hivi sasa mazungumzo yamekamilika na mchezaji huyo muda wowote anaweza kusainiwa klabuni hapo na kuweza kutambulishwa kama mchezaji mpya wa kikosi cha Simba Sports Club ambacho hivi sasa kinaendelea na sajili mbalimbali za wachezaji wenye uwezo mkubwa na wenye ubora wa kuchezea klabu hiyo kutokana na ukubwa wake na jina lake, ambapo klabu ya Simba kwa sasa ni klabu mojawapo kubwa katika bara la Afrika. Katika timu 10 bora yeye yupo namba 7, Simba Sports Club. Hivyo basi ni hakika anasajili wachezaji ambao wana uwezo mkubwa ambao wanaweza wakatunza sifa ya klabu na kuweza kuifikisha mahali ambapo klabu hiyo inahitaji. Lakini pia mashabiki wa Simba wanatamani kuiona timu yao ikiendelea kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ambayo inashiriki ili iwaweze kujizolea sifa mbalimbali katika dunia hii pamoja na Afrika kwa ujumla. Klabu ya Simba kwa sasa inaendelea na usajili wa wachezaji mbalimbali, lakini pia kwa tetesi mbalimbali ni kwamba tayari kuna baadhi ya wachezaji wameshaweza kutia saini, lakini pia bado hawajaweza kutambulishwa, lakini muda sio mrefu wataweza kutambulishwa katika kikosi hicho na waweze kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kusajiliwa na waweze kuungana na wachezaji wengine ambao wataweza kuwakuta katika kikosi hicho na kuweza kuendeleza pale ambapo wameishia na kufanya vizuri kwenye michuano mbalimbali ya nje pamoja na michuano ya ndani. Tegemee nini kwa Michael Chalamba ambaye hivi sasa ndiyo jicho la Simba Sports Club linapoangazia, na akiweza kusajiliwa na klabu ya Simba ataweza kufanya nini katika klabu hiyo? Tukitazama mchezaji huyo ana uwezo wa kucheza nafasi mbalimbali ikiwemo winga, forward, mido, sehemu zote anaweza akazimudu, na ndio maana uongozi wa Simba ukishirikiana na kocha Benchikha wameona si vibaya wakiweza kuchukua mchezaji huyo ambaye bado ana uwezo mkubwa na mwenye umri mdogo, anaweza akasaidia katika sehemu mbalimbali ama katika nafasi mbalimbali ambazo timu hiyo ya Simba Sports Club inahitaji kufanya marekebisho. Tegemea makubwa kwa mchezaji huyo, tegemea mazuri ambapo kocha Benchikha anaendelea kufua kikosi chake na sasa kipo katika hali iliyokuwa nzuri, japo sio sana kama vile mashabiki walivyoizoea timu hiyo. Tegemea mazuri na makubwa kwa kocha Benchikha, lakini pia tegemea mazuri kwenye klabu ya Simba na tegemea makubwa baada ya Michael Chalamba kuweza kusajiliwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Mwana familia wetu, kama bado hujawa mwanafamilia wetu, pia usahau kulike, kushare na comment, lakini pia kubonyeza neno subscribe ili uwe kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati.